Tutaweza kuchanganya na mchanganyiko wetu wa rangi wa mwanzo. Kama unakumbuka, tulichanganya rangi na mafuta vijiko 3 na mafuta kidogo, tukaweka pembeni. Sasa hivi tutachukua sasa uji uliochanganywa tayari na caustic soda na kuweza kuchanganya sasa na rangi yetu kama unavyoona. Tutachukua kikombe cha kwanza, kikombe cha pili na kikombe cha tatu. Baada hapo una kwenye rangi na uji kidogo unaukoroga mpaka unachanganyikana vizuri kabisa, ili uweze kukorea pale utakapo changanya na huo uji mwingine mwingi, ili uweze kutengeneza mistari mistari kama zilivyo sabuni za magadi. So utakoroga vizuri kama nilivyokuambia, kama hivyo, kutumia mwiko au kijiti ambacho utakuwa umeamua kukitumia, lakini hakikisha umekoroga mpaka zimechanganyikana vizuri. Hiyo rangi ni ya blue, kama unavyoona blue imeiva kabisa. So baada ya hapo sasa tutachukua sasa ndoo, ile diaba lenye uji wetu, tutamwaga sasa kwenye mold ya sabuni za magadi. So mpaka hapo sasa tumeweza kutengeneza, tunaweza tukaiacha baada ya masaa 24, na baada ya hapo tutaanza kukata miche tayari kwa ajili ya kupeleka sokoni. Ndugu mtazamaji, hii ni process ya jinsi ya kutengeneza sabuni za magadi. Ni rahisi rahisi sana kama unavyoona. Process zake ni rahisi.